Mkataba wa ujenzi wa soko kuu katika eneo la Mwanga na soko la samaki katika eneo la Katonga ambao pia umesainiwa leo, tumeushuhudia, utagharimu jumla ya shilingi bilioni 16.5. Ndugu wananchi, ni matarajio yetu kuwa miradi hii italeta mabadiliko chanya kwa wananchi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, na wageni mbalimbali watafaidi huduma za mahitaji mbalimbali ya vyakula na mavazi pamoja na mazingira bora ya kibiashara, kwani ni dhahiri kuwa thamani ya maeneo husika itapanda na hivyo kusababisha ongezeko la mapato ya halmashauri zote ndani ya mkoa wa Kigoma. Ndugu zangu wa Kigoma, niwaambie tu katika mradi huu wa soko la Mwanga, hapo awali soko hili lilikuwa linaweza kuwa na wafanyabiashara 1246, lakini baada ya maboresho na ujenzi wa soko jipya hili, soko hili litakuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 4140. Ndugu zangu wa Kigoma, niwaambie baada ya maboresho ya soko hili, soko hili litakuwa lina vizimba 1000. Hapo awali soko hili halikuwa na vizimba, lakini soko hili jipya sasa kubwa la kisasa litakuwa na maduka 3040. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Soko hili litakuwa lina uwezo wa kubeba akina mama lishe 100 na kutakuwa kuna maeneo mahususi kabisa kwa ajili ya kuwawezesha wao kufanya shughuli zao za ujasiriamali. Lakini soko hili litakuwa lina kituo cha polisi. Ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba maboresho ya soko hili yanaenda kupandisha mapato ya halmashauri kutoka makusanyo ya milioni 450 kwa mwaka mpaka sasa kwenye soko hili jipya la Mwanga serikali itakuwa ina uwezo wa kukusanya jumla ya mapato ya shilingi bilioni 1.42. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini ndugu zangu wananchi, niwaambie katika soko lile la samaki katika mwalo wa Katonga, soko lile lilikuwa lina uwezo wa kubeba wafanyabiashara 270, lakini baada ya uwekezaji huu wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, soko hili sasa likijengwa na likikamilika litakuwa lina uwezo wa kuwa na wafanyabiashara 2000, lakini kutakuwa kuna vizimba 300, kutakuwa na maduka 800, kutakuwa kuna vyumba vya kutunza samaki, yani kwa lugha ya kigeni cold rooms 10. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, mapato yataongezeka kwa sababu kwenye soko hili la samaki la Katonga hapo awali makusanyo yamekuwa ni milioni 31 kwa mwaka, lakini sasa kwa uwekezaji wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, baada ya soko hili kukamilika, sasa kwa mwaka makusanyo yatakuwa ni milioni 183.2. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ndugu zangu wananchi, tuna jukumu kubwa sana la kuhakikisha baada ya miradi hii kukamilika na kuanza kutumika, tutunze miundombinu hii iliyojengwa kwa gharama kubwa ili iweze kudumu kwa muda uliotarajiwa. Aidha, naelekeza halmashauri zenye miradi yenye kujiendesha kama masoko na stendi, ikiwemo halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, zihakikishe miradi hiyo inajiendesha na kuzalisha mapato kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo, mkurugenzi, hapa una kazi na una wajibu, wewe pamoja na timu yako. Lengo na madhumuni ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuteremsha mabilioni yote haya kuja kufanya uwekezaji mkubwa katika miradi hii ni kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira bora, anatengeneza mazingira ambayo Watanzania wa Kigoma watapata Uchumi unaokua kwa kasi. Kwa hiyo mna jukumu la msingi kusimamia wajibu wenu wa kuhakikisha pia na ninyi mnasimamia ukusanyaji wa mapato, sababu mapato haya ndiyo tena yanaenda kufanya uwekezaji katika maendeleo, na maendeleo haya ndiyo yataenda kuwanufaisha wananchi hawa.